Mi nitaanza na mada ya Kalonzo Musyoka. Raila kusupport Kalonzo Musyoka, hiyo ni ndoto. Juu hawezi support Kalonzo Musyoka na yeye mwenyewe hajapata. Sasa tafadhali Kalonzo, bado fuatafuata Raila, akisapata ndio utapewa. Naingia mada ya GACHAGUA. Uwezi kubisana na ndovu kukunia. GACHAGUA, wewe ni kunguni kwa Raila Amolo Odinga. Uwezani na Raila Amolo Odinga, GACHAGUA. Wewe ni kunguni.
Yeni chwarne.
Uwezani na Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ameona mengi hujaona. Na kitu Nuru Okanga amesema, tafadhali GACHAGUA, mwenye anaweza deal na yeye ni maybe Babu Owino. Wachana Raila Amolo Odinga. Wachana na Raila Amolo Odinga. Wachana na Raila Amolo Odinga, GACHAGUA. We ni DO. We ni DO. Sasa DO na OCS inaingilia na wapi? Tafadhali GACHAGUA, kama Raila Amolo Odinga alishinda Moi, akashinda Kibaki, akashinda Uhuru Muigai Kenyatta, sembuse wewe, sembuse GACHAGUA. Sasa ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, tafadhali, tafadhali, hata usiongee na GACHAGUA, tuachie GACHAGUA, tutadili na yeye. Tuachie GACHAGUA baba, tutadili na yeye. Raila ameshikwa akakaa ndani. GACHAGUA, umeona nini? Hata ulituambia siku ya nini? Siku ulikuwa unapishwa. Unaongea kizungu wa class 2
Nasoma mwa Kenya.
na unatuambia wewe ni deputy president. Tafadhali, tafadhali, sisi kama watu wa Kenya tunajua president yetu, president yangu na wewe ni Raila Amolo Odinga. Na baba amesema tutatoka wa Kenya wote. Kwanza mimi nitaweka watoto wangu mbele, bibi yangu, sisi wote tutakaa mbele. Tutaenda, mnasema maandamano, kuna maandamano. Na tutaenda. Tumechoka na hii serikali ya Ruto. Tumechoka na hii serikali ya Ruto. Nataka kuambia baba, hata usiongee, wewe kaa kwa nyumba, tutafanya kila kitu. Baba, tutafanya kila kitu.
Wale wanataka kufa kaa sisi 2020.
Na uapishwe.
Nataka kuona 2024.
Tuachie huyu Ruto. Tutadili na yeye. Jana hata alikunywa kwa nguo, akisikia venye ulikuwa naongea.
Mano life. Mano life mano Maradona.
Ruto alikunywa kwa nguo jana. Raila Amolo Odinga kwa Kamkunji. Alipupu kwa nguo. Na raundi kama baba anakuja Jacaranda, tafadhali maid wa William Samoei Ruto, chukua pampa weke William Samoei Ruto. Tumechoka na hii, naongea 1 hour. Tumechoka na hii serikali ya Ruto. Tumechoka. Bei ya unga. Tafadhali Ruto, ongeza bei ya unga. Ongeza bei ya unga. Ifike 600. Ndio tuende kwa barabara vizuri tukutoe. Niliona jana baka wabunge wameanza, makarao wanakuja. Wanakuja hapo, wataenda maandamano. Kama ma MPs wameanza, sembuse sisi. Sembuse sisi tuko chini. Nataka kuambia Raila Amolo Odinga, baba president ya Kenya mwenye tunampenda sisi kama watu wa Azimio, bado tuko imara na tuko nyuma yako. Ukituambia ni left, ni left. Ukiambia ni right, right. Jana walisema Kamkunji tutaenda, tulifika. Na hiyo uwanja ni kidogo baba. Hiyo uwanja ilikuwa kidogo. Na sasa umefanya vizuri, unakuja Jacaranda nyumbani.
Na kama wewe ni mtu wa UDA, usikuje Jacaranda. Tafadhali. Hii tumemwambia mapema. Hii ni kitu ya Azimio. Hii ni kitu ya Azimio. 1 hour. Hii ni kitu ya Azimio. Tafadhali weka wewe ni mtu wa UDA. Kaa kwa nyumba. Kaa kwa nyumba. Usikuje Jacaranda. Hii ni yetu. Mulipigia Ruto, mkadhani maisha yetu itaenda vizuri. So sisi kama naongea 1 hour. Sisi kama watu wa Jacaranda, watu wa Kenya, tutatoka nje. Baba akisema tuende mbele, ni mbele. Sasa Ruto, ongeza bei ya mafuta kwa juu, ongeza bei ya unga kwa juu, ndio tutoke vizuri. Na ukitiweka bei ya unga kwa 500, watu wa UDA iweke kwa ngiri moja. Juani walikupigia.
Na waru.
Naongea 1 hour. Nikimalizia, bona Ruto kwa GACHAGUA. Unajua Mjaluo ama Mluya akizaa mtoto anazaa mtoto wa kilo 8. Kikuyu akizaa mtoto anazaa mtoto wa kilo 1.5. Sasa nataka kuambia uwezi bisana na Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alizaliwa akiwa na kilo 8. GACHAGUA alizaliwa akiwa na kilo 1.5. Tafadhali GACHAGUA, rachana Raila Amolo Odinga.
Mr. Speaker, lazima tuanze kwa kusema hivi kwamba bunge la Jacaranda ni la kila mwananchi, ni la kila mmoja na ni vya vyama vyote. Mr. Speaker, tumewapatia muda tukiwasikiza. Pia sisi tunataka tusikike, Mr. Speaker. Now, Mr. Speaker, we want to tell our competitor, wakati ambao tumekuwa na campaign na siasa uliisha. Mr. Speaker, tumekuwa na wao hapa tukiulizana, wakituelezea vile walivyo na serikali, Mr. Speaker. Leo hii that the same same people wao kwa barabara wakiandamana, Mr. Speaker. Today that they are the one wanatuambia kwamba wameibiwa kura, Mr. Speaker. We want to tell Mr. Raila Odinga akuje atuelezee Wakenya. Raila aelezee Wakenya yeye ameibiwa kura namna gani, Mr. Speaker. No, come on, come on.
Wewe na uja hapa bwana.
We want us Raila Odinga, the Azimio.